Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hizi video za Nicole akiwa polisi, mwanadada Mange Kimambi bwana ameweza kutia neno. Hizi video za Nicole akiwa polisi, Mange Kimambi ameweza kutia neno, ambako Mange Kimambi amempost hapa Nicole. Jana bwana niliweza kukupatia hizi video nikakwambia kwamba bwana Nicole akiwa polisi video zake ndo hizo hapo. Sasa Mange Kimambi bwana ameweza kutia neno ambako anasema video ya Nicole Joyberry akipandisha maruhani polisi baada ya kushtukia anarekodiwa na wambea wangu. Anasema kwamba analalamika, anasema sitaki kurekodiwa na mimi najua sheria, nimecheka kweli kweli. Anyway, alivyo sasa jamani, hutaamini ndo yule anayeng'aa hapa Insta. Kwamba jinsi ambavyo Nicole alivyo kiukweli, hata kama wewe unavyomuona hapo huwezi amini kwamba Nicole yule ambaye siku zote tunamuona Insta pendeza, mewaka mweupe, ndo huyu ambaye ni mweusi hapo. Nywele zake kichwani twende kilioni za buku jelo. Ndo huyu ambaye anarekebisha mdomo wake, fillers zinataka sijui kutoka, watu wanasema fillers zimeyeyuka, na vitu kama hivyo. Yakasema pia kwamba wakiwa Instagram tunakuwa tunawaonea wivu sana, ila Instagram mtu kumuonea kwamba ila Instagram mtu wa kumuonea huruma unajikuta unamuonea wivu. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, nimejikuta nalia kwa sababu kwamba nasikia ndo tabia yake tabu tangu yuko shule kujiangusha mapepo, kumbe kweli. Yakasema pia kwamba Mange Kimambi hii ungetupa free. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nasikia kawa mweusi mpaka polisi wameshangaa. Yakasema pia kwamba mtandaoni tunawaonea wivu hawa watu aisee. Tunatakiwa kwamba mtandaoni tunawaonea wivu watu ambao tunatakiwa kuwaonea huruma. Yakasema kwamba fake life kila kona isee. Kwa sababu kwamba kwani huko akiposti yakasema pia kwamba bora mimi naishi my real life. Asubuhi napiga zangu chai na mihogo ya kukaanga ya 500, mchana ugali na dagaa, mchele wa buku na maji ya kunywa 200, usiku wali na maharage ya 500, maji ya kunywa 200, imeisha hiyo. Yakasema pia kwamba kabisa isee, wengi wana maisha magumu sana. Yakasema kwamba kweli kabisa, hovyo kabisa. Kwa sababu kwamba wanachukua pesa kwenda kutengeneza makalio kwa ajili ya kutega wanaume, lakini wapi, wanaume wanagoma, ila wadada wa mjini jamani wana kazi kweli kweli. Yakasema pia kwamba yani unaweza kudhani wewe huishi. Yakasema pia kwamba mdomo kama ngazi za mahakamani. Yakasema pia kwamba du jamani. Yakasema kwamba wacha jamani, nimefunga jamani. Eti mdomo kama ngazi za mahakamani. Yakasema pia kwamba yani mimi silipendi hili lidada, shida li mdomo kama ndege John. Yakasema pia kwamba sauti katumia ipe Mange Kimambi, maana ana kasauti kake kale kama kapaka wa mjumbe. Yakasema pia kwamba mjumbe Mwanga. Yakasema pia kwamba du ni hatari kweli kweli. Kwa sababu kwamba kumbe makalio makubwa kumbe amejaa wizi tu, pumbavu kabisa. So hapa anasema Nicole kumbe bwana na makalio makubwa kumbe yamejaa wizi. Huyu akaja akasema pia kwamba taratibu ndugu yangu. Kwa sababu kwamba sasa makalio ndo yanaiba jamani. Huyu akasema pia kwamba yanakula hela nyingi kumbe ya za wizi. Kwa sababu kwamba yuko wapi Jacqueline Wolper BFF wake? Ni wakati wa kujitokeza sasa. So huyu hapa anamuomba Jacqueline Wolper BFF wake ajitokeze akamuokoe ndugu yake. Huyu akasema pia kwamba huyu akaja akasema kwamba tumemshuhudia kwenye taarifa ya habari ITV. Akasema pia kwamba ni kweli kabisa, kweli kabisa. Saa ngapi jamani nimepitwa? Akasema pia kwamba hadi TBC. Akasema pia kwamba tazama marudio saa 4. Kwa sababu kwamba nami nimeshangaa hadi kwa taarifa za habari. Akasema pia kwamba yani mie ndo nimeshangaa sana ise mpaka wanamrusha kwenye vyombo vya habari. Kwa sababu kwamba nyie jamani hata kunishtua hamkunishtua. Kwa sababu kwamba nimeangalia mara 10 mbavu zangu jamani.
Ila jamani sijawahi kutazama maisha ya mtu kwamba ila jamani sijawahi kutamani maisha ya mtu kamwe. Huyu akaja akasema pia kwamba wengi mitandaoni hali ni tete sana. Akasema pia kwamba tena usisubutu, wana pretend sana mabwege hao. Akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba mie kila nikirudia kumwangalia huyu Nicole naishiwa nguvu kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi mtu unawezaje kuamini mtu unayemuona mitandaoni kisa tu ana makalio makubwa, basi unampa hela zako akushikie. Niliposhangaa zaidi hadi wanaume watu wazima wapo kabisa huko. Akasema pia kwamba ila kweli aisee, watu ni wazembe sana, kwa sababu kwamba nyumbu ni wengi sana kwenye nchi hii. Kwa sababu kwamba atakayesoma komenti hii Mungu amlinde, mwepushie na kila adui, amfungulie milango ya riziki. Huyu akasema pia kwamba jamani, kamuoneni Nicole, kumbe sio mweupe, kifua kimekuwa kirefu kwelikweli. Huyu akasema pia kwamba kwa hiyo mweusi kama mpoki. Kwa sababu kwamba mambo nasemaje huyo? Mambo ya mitandaoni jamani, tuyaacheni huku huku mitandaoni kwa sababu ni aibu. Huyu akasema pia kwamba sipati picha hii sura na mdomo bila filter. Nyie umji bwana ni mtamu kweli kweli. Huyu akasema kwamba kwa mdomo, kwa sababu kwamba bora nilale njaa. Ni puyange Insta. Huyu akasema pia kwamba nimeona ITV, Mungu nisamee kwa kucheka. Huyu akasema pia kwamba vipi, unamzidi mbari tu kwa uzuri ama? So watu bwana wamemuona pia Nicole ITV pamoja na TBC. Ni maajabu. Kwa sababu kwamba kumbe watu wanashine huku kwa mitandao kwa ujanja ujanja tu. Kila mtu kwamba kila kitu kimegoma, ameamua kucheza na akili za watu kuwatapeli.